Comrade Saad Mtambule, karibu sana Kinondoni. Makofi kwa Mheshimiwa jamani.
Kinondoni oye! Asanteni. Awali ya yote, Mheshimiwa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutuwezesha sisi wote kuja kukusanyika hapa tukiwa tuna afya njema kabisa kwa ajili ya tukio hili muhimu. Lakini nichukue fursa hii pia kwa namna ya pekee kabisa niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuendelea kutuamini mimi pamoja na Mheshimiwa Gondwe. Lakini pia nikushukuru wewe kwa kukubali kuja hapa tuweze kukabidhiana, lakini kushukuru zaidi kwa hiyo brief report, lakini na haya yote ambayo umeyazungumza. Lakini niseme kazi ambayo iliyoko mbele yangu mimi binafsi au sisi wote ambao tuko hapa ni kuhakikisha sasa haya mazuri tuliyoyafanya tulipofika hapa tunayaboresha zaidi, tunayapeleka mbele zaidi. Hilo ndio jukumu. Na katika hili mimi nikuhakikishie kwa umoja huu, kwa mshikamano huu, tutahakikisha kwa kweli tunaipandisha zaidi Kinondoni ikuwe ya kwanza kwenye elimu, iendelee kwenye maji, kwenye afya, kwenye barabara na usalama wa kwenye mitaa yetu. Hayo nitashirikiana na wenzangu kwa moyo wote kabisa bila kusitasita hata kidogo au bila uoga, ili kuhakikisha Kinondoni hii tunatoa huduma bora kwa wananchi katika kila eneo, lakini pia inakuwa salama zaidi kwa kila mmoja wetu kutembea asubuhi, mchana, jioni, hata usiku pasipokuwa na uoga wowote. Mimi niwahakikishie ushirikiano tena muda wote. Ofisi yangu mimi sio ya kuweka appointment, we ukuje tu muda yoyote ile, na nitagawa namba yangu ya simu hapa. Muda wote wewe piga simu, tuma message, nitajibu kila message inayotumiwa, kila simu nitakayopigiwa nitahakikisha kwamba na call back. Kwa hiyo ushirikiano kutoka kwangu ni wa 100%, sitoi hata 1%, ni 100% nitashirikiana na kila mmoja, na hiyo itakuwa kwa wakati wowote.